Huu mpango wa taifa wa uokoaji na utafutaji. Mpango huu ulitayarishwa na wataalamu kutoka kwanza wizarani, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, pia kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kule Zanzibar, wakishirikiana na zile mamlaka zinazohusiana na usafiri wa majini na angani ambazo ni ZMA kule Zanzibar, lakini pia Sumatra, halafu na TCAA. Wametayarisha mpango ambao unaelekeza majukumu na wajibu na wale wahusika katika mpango mzima wa taifa wakati ajali inapotokea. Ni nani anahusika kutekeleza kitu gani wakati gani? Lakini hata wizara husika, wizara inayohusika kwa mfano mambo ya fedha itakuwa ni wizara ya fedha. Wizara za afya zimeshirikishwa kwa sababu kule tunahitaji pia wataalamu wa kitabibu pale ajali inapotokea. Mtu ameumia, ni nini kichukuliwe? Lazima kwenye zile timu za uokoaji wawepo watu wataalamu huo.
Ni kwa nini inakuwa anga na majini? Kwa sababu vyombo vya anga na vya majini kuna namna moja vinategemeana yanapotokea majanga. Kwa mfano, mara nyingi tunaamini kwamba vyombo vya anga vinapokuwa vinatembea, hasa ndege, huwa vina consider maji kama maeneo ambayo yanaweza kuwa ya dharura ya kutua, kama kukitokea shida kwenye ndege, kama hakuna airstrip karibu, na kwamba kama haiwezekani kutua kwenye nchi kavu, basi mara nyingi ndege zinaweza kujielekeza kutua majini, ambapo kidogo kuna soft fulani ambao unaweza kuokoa maisha. Kwa maana hiyo, kama ikitokea ndege imetua au imeanguka majini, basi vyombo vya majini hasa meli zinahitaji kushirikiana na vyombo vya anga katika kwenda kuokoa watu waliopatwa na janga. Na hivyo hivyo kwenye upande wa vyombo vya majini, vyombo vya majini vinapotembea majini, meli au chombo chochote kinaweza kuzamia sehemu yoyote ya majini. Namna rahisi ya kuitafuta chombo kama kimezama majini, kwanza, mbali na zile navigation equipment ambazo ziko kwenye chombo ambazo zinaweza kuallocate chombo kiko wapi, pia ndege zinaweza kutumika kuallocate meli ilipozama au chombo kilicho kwenye distress.
Katika ngazi ya mikoa ya kanda ya Ziwa kwa ujumla wake, inaona elimu itakayotolewa leo hii kwetu ni fursa ya kuboresha na kuimarisha utafutaji na uokoaji pale inapotokea ajali za anga na majini. Kwa hiyo hii ni the golden opportunities. Tujipange ili fursa hii iwezeshe kuokoa maisha ya watu na mali inapotokea ajali. Tukumbuke kwamba ajali zinapotokea, hivyo ni vyema kujipanga kukabiliana nazo katika kanda yetu ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla.